Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hii hapa ni shule ya sekondari ya Anderlek Ridges iliyopo Kahama katika mkoa wa Shinyanga. Na hili hapa ndio eneo ambalo tunaomba kujengewa msikiti ambao tunataraji kuwa na uwezo wa kuchukua waumini 300.
Shule ya Anderlek Ridges ni shule ambayo haina mlengo wa dini fulani, hivyo hupokea wanafunzi wa dini na imani tofauti. Hivyo ikatokea idadi kubwa ya wanafunzi Waislamu tukajikuta nasi tumo ndani ya Anderlek. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu maisha yetu hapa shuleni, ingawa si shule ya Kiislamu, uhuru wa kuishi kama Waislamu ndani ya shule ni mkubwa kabisa, sawa na ule wa upatao waliopo katika shule za Kiislamu. Tunapokuwa hapa shuleni, tunazo fursa zote za kuishi kama Waislamu kama vile uhuru wa kuvaa Kiislamu, uhuru wa kuabudu kama vile kusali, kufunga, kusoma Qur'ani na kadhalika. Hata saumu za suna kwa anayetaka kufunga, uhuru upo. Mazingira na ratiba ya shule si kikwazo kwake. Tunayo fursa ya kujifunza dini yetu kutoka kwa mwalimu wetu mlezi pamoja na mwalimu mwingine anayeletwa na uongozi wa shule kutoka mjini katika vipindi vya dini vilivyopangwa katika ratiba ya shule. Tunashukuru sana uongozi wa shule ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Bwana Alexander Kazimiri kwa kutupatia fursa hizo, pia kwa kutujali na kuthamini imani yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunayo fursa adhimu hata ya kusali swala ya Ijumaa hapa hapa shuleni ambayo kutokana na kutokuwa na msikiti tunaisali katika chumba mojawapo ya vyumba vya madarasa. Kutokana na kuwa na idadi kubwa ya Waislamu, huwa tunajikuta nafasi haitutoshi kutekeleza ibada hiyo ipasavyo. Hii ndiyo changamoto kubwa inayotukabili. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hiyo, kwa heshima isiyo kifani na taadhima, tunaomba tujengewe msikiti mkubwa na kuweza kuchukua waumini zaidi ya 300 ili kumaliza adha hii tuweze kufanya ibada zetu kwa uhuru na usalama zaidi. Waswahili wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Hivyo, kutokana na mapenzi yenu kwa dini yetu na juhudi za kujitengenezea maisha bora ya milele akhira, kwa kutanguliza yaliyo mema, tunaamini ujio wenu ndio dawa mujarab ya changamoto hii kwa kutoa sadaka jaria na kutujengea msikiti kwa faida yetu sisi na vizazi vijavyo. Biidhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Tu. Lakini mimi sijui sana Kiswahili, najua Kisukuma na Kiarabu. Kuna mtu anajua Kisukuma? Asogea hapa tuzungumze. Zogido yombe Jisukuma, au kama yupo anayejua Kiarabu asogea hapa tuongee. Nimeisikia risala na inshallah tutaifanyia kazi, na hata kabla ndugu yangu hapa Sheikh Ali alishaniletea video ya hapa, na mimi na wenzangu ilitupa hamasa kubwa sana alipotuletea. Hata tukazungumza naye siku hiyo nilipopata, tukazungumza naye, nilimwona Sheikh vile kwenye video. Nilipofika tu hapa nilijua kama ni yeye alikuwa kwenye video. Nilikuwa Omani mimi wakati huo, lakini imenipa hamasa kubwa sana kwa sababu ni mimi mwenyewe mzaliwa sehemu za huko. Mama yangu Mwenyezi Mungu amrehemu, wazazi wake walikuwa watu wa Kahama. Kwa hiyo imenihamasisha sana, ndio ikabidi nifunge safari tokea Omani mpaka kuja Kahama, na hivi nimeteremka sasa hivi kwenye ndege hapa airport.
Mashaallah.
Ndugu yangu Sheikh Ali kaona tupite kabisa mara moja hapa niwaoneni. Swala lenu inshallah kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaifanyia kazi.
Inshallah.
Ni kitu bora sana, hasa kama ulivyosema, japokuwa mwenye shule sio Muislamu, lakini anakupeni mazingira mazuri ya kutekeleza ibada yenu na ibada zenu, akaruhusu kwamba msikiti ujengwe. Hii ni Hii ni kheri kubwa sana.
Inshallah.
Na huyu bwana anafaa kushukuriwa, tumshukuru sana sisi kwa ujumla.
Amin.
Na mimi nikiwa mmoja wao. Tunamshukuru, na madamu na yeye mwenyewe ameridhia kwamba humu ndani pajengwe msikiti, basi tutafanyia kazi na Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hii kazi haitafanywa na mtu mmoja, itabidi tuifanye sisi wote. Kaka yangu hapa Ame Ali na wengine, sisi tuna taasisi yetu inaitwa taasisi ya Taqwa. Tumejenga misikiti hapa Tanzania mingi tu na madrasa. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msikiti wa hapa hautatupa tabu vile kujenga.
Inshallah.
Inshallah. Basi kwa haya machache inshallah tuko pamoja na inshallah tutaona msikiti unasimama kwa muda mfupi sana ambao uko mbele yetu.
Baada ya hapo, hebu niwakaribishe sasa tuone mazingira ya shule kama ilivyo.